Kuhusiana na huu usajili ambao ameufanya klabu ya Yanga, usajili wa Israel Mwenda, kiungo ama naweza nikasema beki wa Yanga, wa Simba wa zamani. Kwako usajili umekaaje?
Usajili wa Yanga kwa Israel Mwenda sio wa suluhu, ni wa kukwepa madeni, kwa sababu Yanga Africans ukiangalia vizuri uhitaji wake wa kuboresha timu yao na ubora wa wachezaji ambao wao wanawahitaji kwa sasa na vile ambavyo timu yao ilivyo, unagundua kwamba Yanga Africans mchezaji kama Mwenda si mchezaji anaweza kuongeza ubora kwenye timu, ni mchezaji anayetakiwa aende akaimarike na timu. Sasa je, Yanga Africans inahitaji mchezaji anayekwenda kuimarika na timu? Ni uongo. Yanga Africans usajili huu ambao wameufanya sasa sio wa suluhu, ni wa kukwepa madeni, kwa sababu wachezaji wao wengi wa kimataifa ambao wamewasajili sasa hivi mikataba yao inakwenda ukingoni. Lakini mchezaji huyu kama Mwenda, tukijiuliza kwenye eneo analokwenda kucheza, Yanga Africans tayari imekuwa ina wachezaji bora kabisa kwenye hilo eneo ambao quality yao na Mwenda haina tofauti kubwa. Sasa tunajiuliza huu usajili ni wa suluhu ama wa kwenda kukwepa madeni? Unagundua huu ni usajili ambao Yanga Africans wanaufanya kama wanakwenda kukwepa madeni tu, sio kwamba timu yao ina uhitaji wa usajili katika ukubwa huu. Kwa nini?
Tuambie.
Mwenda ni fullbacks mzuri sana, lakini unahitajika umuelezee kuliko kujieleza kwa performance yake. Kwa sababu gani? Mwenda fomu yake nyingi watu watataja historia, rekodi za nyuma huko aliperform, alikuwa na biashara na KMC, lakini hata alipokuwa Simba Sports Club hakuwahi kuwa bora mbele ya Kapombe. Alikuwa akicheza Kapombe akiwa yupo, na hata alikuwa akitumika bado ulikuwa una miss uwepo wa Kapombe. Sasa unaiangalia ubora wa Mwenda na nafasi anayokwenda kucheza mbele ya Yao, unaangalia ubora wa Yao, unaangalia alivyo Kibwana. Mwenda na Kibwana hawana tofauti. Na hata ukisema labda Mwenda ni mchezaji anaweza kutumika kwenye nafasi nyingi, kweli Yanga Africans kwenye hizo nafasi ambazo Mwenda anaweza kacheza wana uhitaji wa kuwa na quality ya Mwenda. Unagundua ni usajili ambao Yanga Africans wameufanya kwa kukwepa madeni, kwa sababu sasa hivi Yanga Africans hawawezi kutumia fedha nyingi kwa sababu tayari usajili wao waliofanya ni wa gharama kubwa, haukuleta tija. Na sasa hivi hili ni dirisha dogo. Kwa hawawezi kutumia fedha nyingi kwenda kutafuta wachezaji nje, kwa sababu wengi wa wachezaji wao wa nje ambao hawaperform sasa hivi bado wana mikataba zaidi ya mwaka mmoja wanao kwenye timu. Kwa hawawezi kutumia gharama kubwa kwenda kutafuta wachezaji nje, inabidi waokote okote humu ndani na quality zao ili wabaki. Lakini ndani, je, ndio wameokota wachezaji bora au wamepata wachezaji bora na quality hizi? Tukirudi Yanga Africans kwenye eneo la ulinzi la kiungo mkabaji, kiungo mkabaji bora sasa hivi kwa mzao wa ndani ambaye ana perform, unamzungumzia mchezaji kama Arifu Mtasingwa, ndio kiungo bora. Kiungo bora sasa hivi angalau nje ya Mtasingwa wa ndani anayecheza ndani, utazungumzia kina Grayson Gwalala, ndio unasema viungo bora tulikuwa nao ndani. Kevin Ashon kiungo mzuri, lakini kwa hizi quality yao unayotaja kwamba kwa nini wanachukua Kevin Ashon? Kwa sababu unafahamu ilivyo Singida Black Stars na Young Africans. Huu ni usajili wa kukwepa madeni, wanaogopa gharama kwa sasa hivi. Na ukitaka kuona kwamba usajili wa Young Africans kwa sasa pia ni tatizo lingine. Timu mbovu ndio huwa inasajili wachezaji wengi dirisha dogo. Kilichopo Young Africans ni ubovu wa timu, ndio maana dirisha dogo wanahusishwa na wachezaji wasiopungua watano. Beki wewe, forward wewe, kiungo wewe, unasema sijui mshambuliaji wewe. Maana yake timu ni mbovu. Dirisha dogo linakuwa ni la marekebisho tu kwenye nafasi moja, timu iendelee kuwa kwa ubora huo. Kwa hiyo ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans.
Nataka kusema kwamba usajili wa Israel Mwenda kwa Yanga pale ni mbovu.
Sio mbovu, hauwezi kuwa na tija. Kwa sababu hatusemi kwa utabiri, tunaangalia kwa form. Ezra ni beki mzuri, lakini sio kwenda kuipa ubora Yanga, ni beki ambaye anakwenda kutafuta ubora Yanga.
Tafuta ubora.
Yanga kwa sababu huyu ni mchezaji mzuri. Yanga Africans inahitaji mchezaji wa kumpa nafasi atoe ubora, sio mchezaji wa kumpa muda akacheze ndio upate ubora. Ezra anatakiwa apewe muda Yanga ndio apate ubora. Yanga Africans inahitaji kumpa mchezaji nafasi alete ubora wake. Ndio kitu ambacho nakiona kwenye hii team.
Kwa Engineer Hersi hapo kakosea au kapatia?
Management ya Yanga kwenye usajili haijakuwa sawa sawa.
Sasa hapo tuseme Israel Mwenda na Yao Yao. Israel Mwenda anaweza kumzidi Yao kwa ukabaji wake.
Lazima uone sio ukabaji wake, hata ku overload. Unajua fullbacks ni zaidi ya kukaba. Ana overload vipi timu? Anapoingia kwenye sanduku la mpinzani, ana mchango gani kuifanya timu iwe salama kwenye mashambulizi? Anapokuja ku track back, yukoje katika kukaba one on one?
King mzuri vipi, anawezaje kutengeneza shape na walinzi wenzake, work rate yake off the ball, anapokuwa ana mpira anapambanaje, uwezo wake wa kutengeneza team overload akiwa kwenye faida ya sanduku la mpinzani anatengenezaje numerical advantage, faida ya kuwa na watu wa ziada, uwezo wa kukaa kwenye maeneo sahihi, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kutumia nafasi kama mlinzi kwa sababu anacheza maeneo ya wazi. Sasa hiki ni kitu ambacho kwa walinzi kwa nchi yetu unaweza kupata quality angalau unaipata kwa Kapombe, na ndio maana wakati uko Simba Sports Club Kapombe akiwa mzima hawezi kucheza. Yanga wana nafuu yao, yuko katika form angalau sasa hivi anapitia kipindi kigumu. Lakini je, huyu anayekuja anampita yao, unagundua ana quality ya kawaida kama aliyokuwa nao Kibwana Shomari. Wote hao ni walinzi wa Kitanzania ambao uzuri wao ni kupambana off the ball, sio wazuri with the ball. Sasa kwa Young Africans Israel Mwenda naona huu usajili wa kuwapiza. Yaani huwa atasema haki ya Mungu huyu anawasaidia, ndio usajili huo. Wa kuwapiza, haki ya Mungu huyu atawasaidia Young Africans.
Wa kubahatisha.
Sio kwa quality ambayo tunaiona kwake na ubora ambao tunautamani tuone kwake.
Yao na Mwenda bora yao.
Sio yao na Mwenda. Yao hawezi kumfikia Mwenda, ila ametafuta mbadala ambaye hamzidi yao. Sasa tayari ni tatizo. Yao anabaki pale pale waliokuja kama vivuli nyuma. Kwa hiyo ni tatizo. Ndio maana nikasema usajili wa Yanga waliofanya ni wa kukwepa madeni tu. Kwa safari hii wajipange dirisha kubwa waje kutafuta watu sahihi. Sasa hii ni kwa timu, ni kwa muda, na ndio maana unaona kaenda kwa mkopo pale. Huo ni wa kukwepa madeni.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa Yanga ambapo Yanga wameshasafiri wameenda kumfuata TP Mazembe huko DR Congo. We mchezo unavyoona utakuwaje na wafanye nini Yanga ili waweze kupata matokeo kwa haraka zaidi?
Yanga wana kipara, wasikubali kupigwa konzi. Iko wazi kabisa kabisa.
Yanga?
Wana kipara, wasikubali kupigwa konzi. Yanga washapoteza michezo miwili. Wasikubali kupigwa konzi dhidi ya TP Mazembe Ngaba ili wakapambane, wakatulie. Hii ni mechi ambayo kama watakosa ushindi wapate alama, kwa sababu wanazitafuta alama 12. Mechi mbili wanacheza away, mbili nyumbani. Kama wanakosa ushindi wakapate sare. Kwa hiyo wana kipara Yanga Africans, wasikubali kupigwa konzi. Ni mechi ngumu, inataka utulivu. TP Mazembe wako nyumbani na wao wanataka kubounce back kwenye game. Wametoa sare mechi ya kwanza, wamefungwa mechi ya pili. Young Africans wamefungwa mechi mbili. Kwa hiyo Yanga wakumbuke wana kipara, wasikubali kupigwa konzi Lubumbashi. Hali itakuwa mbaya. Lazima wakabadilike na wakapambane kwenye mechi.
Engineer Hersi katika mitandao ya kijamii amesema kwamba moja interview yake amesema kwamba huu mchezo kwake kuhusu kupata matokeo tuseme Mungu akipenda.
Amezungumza kiimani, yule mtu wa imani. Mungu akipenda inshallah, Mungu akipenda.
Tumsikiage akisema hivyo.
Wana sababu, hawezi kusema tunashinda. Yeye ni mtu wa mpira. Engineer Hersi mtu wa mpira. Wanaongea hawa wasemaji wasioheshimu mpira. Ni mtu wa mpira, lazima uheshimu football na mazingira ya mechi na mazingira ya kundi yalivyo. Na hii itatufunza kuwa kuna heshimu football. Lakini Yanga wana kipara, wakakatai kupigwa konzi. Wakipigwa konzi za kile kipara wamekwisha, kwa sababu tayari wamepoteza mechi mbili. Wakipigwa hii tayari wanaanza kuhesabu sasa, unageuka kuwa dua. Lakini wakishinda hii mechi au wakisare, angalau hesabu za ushindani zinakuwepo, kwa sababu utakuwa na mechi mbili hapa nyumbani.
Na Wakongo.
Na Wakongo wa TP Mazembe Nglaba nadhani wanayo nafasi kama wakiwa na hiyo heshima ya kuishinda hii game.
Kwa kusema mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa Yanga.
Bila shaka kama hawatopata utulivu, bila shaka, bila shaka mechi ngumu.
Maana Mazembe kapoteza.
Bila shaka wamekutana wote wamejeruhiwa. Kwa kila mtu anataka kutafuta wa kumjeruhi. Ndio mechi.
Sasa naye atakuwa bora zaidi sasa.
Mwenye utulivu kwenye mechi na kuheshimu mahitaji ya mechi. Unajua mpira unahitaji maandalizi na mahitaji ya mechi.
Ndio.
Wanasema preparation na hiyo game plan, mpango wa mechi na maandalizi yake. Na ukienda kwa nidhamu hiyo, kuheshimu mpinzani na wachezaji, inaweza ikawapa nafasi. Lakini kubwa Young Africans wako nyuma kwenye kila kitu kwenye game.
Kwenye kikosi hiki cha Yanga matokeo yatakuwa rahisi ama vipi? Kwa kikosi hiki cha Yanga.
Matokeo wakapambane, wapunguze mapungufu yao ya kutengeneza nafasi na kuzitumia, wakajilinde vizuri ili mechi iwe nyepesi kwao. Lakini wasiende kwa historia tulimfunga TP Mazembe, sio wale, ni miaka imepita. Na tabu ya nchi mpaka mashabiki wa mpira hii wanapenda sana historia. Ndio maana hata mchezaji akisajiliwa atakwambia mwana alikuwa anapiga free kick zamani, alicheza KMC, alikuwa mchezaji bora. Wewe unaongea nini? Mpira tunazungumzia fomu ya sasa. Hizo rekodi za kusaidia nini? Habari ya TP Mazembe ya zamani ni kuwakosea heshima.
Ndio wanasema.
Waende wakacheza na TP Mazembe wakijua hii Mazembe wanakutana nayo sasa. Wanasema next opponent is always difficult opponent. Mazembe hawa ni wengine, sio wale wa zamani wale wazoea wao. Kwa hilo walijue.
Ndio wengi wanasema, wanayanga wengi wanasema kwamba
Sio watu wa mpira, waheshimu mpira. Wajue wanaenda kucheza na TP Mazembe hii. Analysis hawezi kufanya na kina Kinzumbi, wanafanya na hawa vijana waliopo sasa. Ndicho kitu ambacho watakuwa wakiangalia.
TP Mazembe.
TP Mazembe mechi ngumu, mechi ngumu.
Sasa unaosema wengi kwamba kule Kongo wanaenda kama nyumbani tu.
Nyumbani sawa, lakini nyumbani utaishi kama nyumbani ama utakuishi kama mgeni? Kwani kwenda nyumbani kwako huwezi kuishi kama mgeni? Wewe nyumbani kwako una hela ya kula, si unaishi kama mgeni?
Unaweza hiyo ukiamua sasa.
Unatoka toka nje kwenda kutafuta chakula. Kwa kuishi kwenda nyumbani kwako ili uishi kama nyumbani kwako, kila kitu kiwe comfortable. Ukienda nyumbani kwako una amani, una nini, unaishi kama mgeni. Wala hiyo sio sababu kuwa nyumbani.
Bora kusema kule
Ni shughuli kubwa, akapambana Young Africans.
Ramovic tumzungumzie kwenye mchezo huu, aende na mbinu gani pale?
Ramovic akaonyesha akapata matokeo. Mbinu ni heshima na TP Mazembe, kwa sababu mechi Yanga wanatakiwa washinde kama kusare. Ni mechi ambayo hawatakiwi kujua. Wakijilinda sana bila kupata ushindi ni tatizo. Wakijiachia sana ni tatizo. Kwa waende amebana miguu. Wanasema uende umebana miguu. Uruhusu chochote isipokuwa ushinde kwa hesabu zako. Kwa waende kushinda kwa hesabu zake. Ndio kitu ambacho namtazamia.
Maana mechi hizi mbili za kimataifa zote amepoteza. Sijajua kosa liko wapi.
Ni wakati mbaya kwake na kujipanga vizuri. Kwa hiyo ndio shida ambayo mimi naiona kutoka kwake.
Kwa tutegemee alichokikosea kwenye mechi hizi mbili tusikione kwenye mechi hii ya TP Mazembe.
Akajirekebisha nafikiri akajirekebisha.
Unavyoona alikosea wapi?
Yapo alikosea, nafikiri dhidi ya TP Mazembe akajirekebisha. Naona kulikoni. Akajirekebisha.
Shukrani sana.
Popo.